Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na moja kwa moja tuelekee huko Kiev nchini Ukraine ambapo rais wa taifa hilo Volodymyr Zelensky ameisifu Marekani na kuihimiza iendelee kuweka vikwazo kwa Urusi, lakini iendelee kutoa silaha kwa ajili ya mapambano zaidi dhidi ya jeshi hilo la Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amepongeza hatua za hivi karibuni ya vikwazo vya majuzi vilivyowekwa na Marekani ambavyo vinalenga sekta ya benki ya Urusi, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kuhujumu juhudi zinazoendelea za vita vya Urusi. Bwana Zelensky anaamini kwamba ikiwa benki za Urusi zitafilisiwa kama ambavyo Marekani imesema, ni wazi itashindwa kupata fedha za kuendesha vita vyake na hivyo itashindwa katika vita hivi. Kadhalika, kitendo cha kuruhusiwa kutumia makombora ya ATACMS pamoja na yale ya Storm Shadow kutoka nchini Uingereza imesaidia sana katika kupunguza uzito wa vita hivi, na naamini kwamba hii italeta balance katika upande zote mbili, kwa maana kati ya Urusi na Ukraine, ingawa Urusi inaendelea na mashambulizi makali katika ardhi ya Ukraine. Zelensky amesisitiza kwamba vikwazo hivi vinaathiri pakubwa utawala wa rais wa Urusi Vladimir Putin na akapongeza uingiliaji kati huo kwa ufanisi wake. Katika chapisho la mtandaoni la kijamii, Zelensky ameelezea hitaji la shinikizo la kuendelea kwa Urusi, akisisitiza jukumu la vikwazo katika kudhoofisha mtandao wa kifedha wa Moscow, haswa katika shughuli zake za kimataifa. Zelensky amesisitiza kuwa licha ya majaribio ya Urusi ya kulazimisha jumuiya ya kimataifa, inapaswa kusalia imara katika azma yake ya kuiunga mkono Ukraine na kuleta amani ya kudumu. Kiongozi wa Ukraine pia alikubali msaada muhimu wa ulinzi uliopokelewa kutoka kwa shirika ikiwa ni pamoja na Marekani, Denmark, Ujerumani pamoja na Canada. Akiangazia michango mahususi, Zelensky alibainisha mgao wa Denmark wa takribani kron bilioni 1 kwa ajili ya ulinzi pamoja na juhudi za ufadhili za Norway na Uswidi. Marekani imetoa kifurushi cha dola milioni 275 kisicho na silaha muhimu za ulinzi kwa eneo linalokabiliwa la Donetsk. Mpango wa sasa ni kuyaokoa maeneo ambayo yametekwa na Urusi, maeneo ya Luhansk, Donetsk, Zaporizhia pamoja na Kherson. Licha ya Zelensky kukiri kwamba eneo la Crimea ni eneo gumu sana kulichukua ama kulirejesha kwa mara nyingine tena katika himaya, labda pale Vladimir Putin atakapoondoka mamlakani kutakuwa na uwezekano huo, lakini mipango ambayo wakati huu inatazamwa ni kuyarejesha maeneo hayo ambayo yapo katika milki ya Urusi ambayo yapo katika eneo la Ukraine kulingana na ramani inayotambulika kimataifa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wakati huu alipopata makombora ya ATACMS pamoja na Storm Shadow na fedha zingine alizopewa katika kipindi cha hivi karibuni, anaamini kwamba ni wakati ambapo ataweza kuiumbisha Urusi kwa kiasi kikubwa. Lakini kumbukwe kwamba tangu Urusi ilipowekewa vikwazo vya kifedha pamoja na kiuchumi kwa ujumla tangu mwaka 2022, Urusi haikutetereka kwa kiasi kikubwa, licha ya kwamba uchumi wake umeshuka kutokana na vita, lakini Urusi ilizidi kuimarisha uchumi wake. Na kwa mujibu wa mamlaka za Urusi ni kwamba walijipanga kila idara, walijipanga katika masuala ya uchumi pamoja na kijeshi, na kwa kiasi fulani wameweza kukabiliana na vikwazo vyote vilivyowekwa na nchi za magharibi pamoja na NATO, na wameweza kupambana vilivyo na mataifa hayo ya magharibi katika vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Na mpango wa rais wa Urusi Vladimir Putin ni kuhakikisha uchumi wa Urusi unakuwa kwa kushirikiana na mataifa ya BRICS, lakini pia uchumi huo wa Urusi usiyumbishwe kutokana na vita vinavyoendelea, licha ya kwamba vita hivyo vinagharimu fedha nyingi za nchini Urusi, na pengine Urusi wakati huu lao isingekuwa vita vinavyoendelea Ukraine, pengine ingekuwa na uchumi mkubwa zaidi tofauti na wakati huu. Licha ya hivyo, Urusi iliwekewa vikwazo vya mafuta pamoja na gesi yake kwenda Ulaya, licha ya mataifa ya Ulaya kuingia katika mdororo wa kiuchumi kutokana na kukosa baadhi ya bidhaa muhimu kutoka nchini Urusi. Rais Putin aliwahi kunukuliwa akisema kwamba vikwazo kutoka katika mataifa ya magharibi haviwezi vikaiathiri Urusi kwa namna moja ama nyingine, lakini ni Urusi kupambana, kwani ilishajipanga kabla na inaamini itaweza kufanikiwa katika operesheni yake maalum ya kijeshi ambayo inaendelea huko nchini Ukraine. Mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote.